Leo ni siku ya furaha, kwa hiyo nafikiri hatimaye Watanzania wengi leo watalala.
Karibu sana katika taarifa yetu ya habari, na pengine moja kwa moja tuzungumzie serikali imepokeaje kuachiwa kwa ndege hii ambayo ilikuwa imezuiliwa pale katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo,
Ya, nakumbuka nilifanya mahojiano hapa TBC lakini ofisi za Dodoma wiki iliyopita, na niliahidi Watanzania kwamba ni swala la kisheria. Serikali yetu inaheshimu utawala wa sheria, tutapambana kisheria, tutajenga hoja zetu kule kwenye Mahakama Kuu ya Afrika Kusini, na niliahidi kitu kimoja kwamba ipo siku ndege yetu itarejea. Kwa hiyo ukiniuliza tumepokeaje, sisi tuna furaha, tuliahidi na leo ndege yetu nafikiri dakika chache zijazo imeshaingia kwenye anga la Tanzania, itatua hapa Dar es Salaam.
na pengine nini kwa kifupi kimetokea mahakamani?
Kama nilivyoweza wiki iliyopita ni kwamba mlalamikaji alikuwa na hoja kwamba kuna hukumu aliyopewa Tanzania, kwa hiyo anakwenda Afrika Kusini kuitekeleza, lakini sisi tulionyesha kwamba ile hukumu ya 2011 ambayo ndio msingi wa madai yake ilishabadilishwa kwa mujibu wa uamuzi mwingine wa mahakama wa mwaka 2012, na ndicho ambacho leo mahakama imesema kama kuna hukumu Tanzania basi itekelezwe kwenye mahakama za Tanzania. Kwa msingi wa ushindi wetu ni hiyo hoja ya kisheria kwamba alikuwa anatumia hukumu batili kujenga hoja zake.
Asante.
Nataka kuzungumza na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi. Profesa, taarifa hii ya kuachiwa kwa ndege imekuja kwa shangwe kubwa sana. Watanzania wengi wamefurahi. Muda mfupi tumetoka kuona maoni ya Watanzania mbalimbali, lakini baadaye ikaja taarifa kwamba wapo wanaruhusiwa kwamba kukata rufaa, lakini tunaambiwa kwamba taarifa rufaa ile tayari imeshatupiliwa mbali. Hebu tuambie ni nini ambacho kinaendelea kisheria swala hili?
Kwanza nipende kushukuru sana kwamba hatimaye ndege yetu iliyokuwa imezuiliwa Afrika ya Kusini kwa amri ya mahakama ya Afrika Kusini iliyotolewa Ijumaa ya wiki iliyopita kwa maombi ya Hermanus Steyn ambaye anasema anaidai serikali ya Tanzania, ambayo yalisikilizwa kwa lugha ya kisheria ex parte, yani bila mdaiwa ambaye ni serikali ya Tanzania kuwepo mahakamani. Baada ya hatua hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tuliamua kuchukua hatua za kisheria katika mahakama za Afrika Kusini, kuomba mahakama ya Afrika Kusini itengue maamuzi ambayo yalikuwa yameyafanya ex parte ili tuweze kusikilizwa. Kwa hiyo tulipeleka wanasheria ambao waliungana na wanasheria tuliowapata kutoka nchi ya Afrika ya Kusini, wanasheria watatu ambao waliweka hoja mahususi mbele ya mahakama. Ile ya kwanza ilikuwa mbele ya Jaji Vepa, hii ya pili ilikuwa mbele ya Jaji Twala, na baada ya Jaji Twala kuyasikiliza maombi yetu na sasa leo saa 9 alasiri kwa saa za huku, saa 8 kwa saa za Afrika ya Kusini, aliamua kwamba amekubaliana na hoja za serikali ya Tanzania kwamba hakuna sababu za msingi za ndege hiyo kuendelea kushikiliwa kwa madai yaliyokuwa yametolewa. Kwa hiyo baada ya amri hiyo ya Jaji Twala kufutilia amri ya mahakama ile ya mwanzo ya kuizuia ndege, bado wale wanaosema wanaidai nchi yetu walirudi tena mahakamani kuomba oda ya indictment ili kuzuia hukumu hiyo isitekelezwe, na hiyo ilipelekwa mbele ya Jaji Lamont, na Jaji Lamont alitamka wazi kabisa kwamba hakuna sababu za msingi za yeye kutengua maamuzi ya Jaji Twala, kwa sababu kama Jaji Twala alikuwa ameona kuna umuhimu wa ndege hiyo isiondoke ili kusubiri rufaa, angesema hivyo. Kwa hiyo ndege baada ya hapo ikaachiwa, imeondoka Afrika ya Kusini saa 10:15 saa za kule, saa 11:15 saa za hapa, na tunavyozungumza ndege hiyo imekwishavuka Kibiti inaelekea Mkuranga, na ndani ya muda mfupi itatua katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tanzania imejipambanua sana hususan mwaka ama miaka hii ambayo Rais Dr. John Magufuli yupo madarakani, kurudisha hadhi ya usafiri kutoka usafiri wa huduma za anga. Tunaelekea kimataifa, mataifa mbalimbali tumeshaanza kusafiri na tunatarajia sasa safari ya kwenda nchini Uingereza. Je, tukio hili halijaharibu taswira ya Tanzania kwa mataifa mengine?
Kwanza niseme kwamba changamoto hizi ni kubwa na hasa kwa nchi yetu. Daima nchi hii ilipokuwa imechukua maamuzi ya kufanya maendeleo makubwa, hali kama hizi za kuhujumu na kutuchelewesha zinatokea. Hii si mara ya kwanza kesi hii inaishia katika mali zetu kushikwa. Mtu huyu huyu wakati wa utawala wa awamu ya kwanza, kwa mashauri haya haya alikwenda na kupata amri ya mahakama za Uholanzi na alikamata meli yetu kule Rotterdam, na meli hiyo ilipigwa mnada.
Na kipindi hicho nchi hii ilikuwa inafanya maendeleo makubwa, na sasa nchi hii inafanya maendeleo makubwa ya kujitegemea. Na katika hali zote hizo ndipo vitendo vya hujuma na kuturudisha nyuma vinavyozidi. Lakini sisi tutahakikisha kwamba tunachukua tahadhari zote tunaweza kuzichukua kuhakikisha tunapunguza au tunaondoa kabisa hali kama hii ya mali zetu kushikiliwa na kukamatwa katika mambo mbalimbali ya madai. Ifahamike, mengi ya madai haya ni madai ambayo yalikuwa ya siku za nyuma kabisa, na nisingependa kuyaeleza kwa kirefu kabisa, lakini tumejipanga kuona ni jinsi gani tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tunakwenda katika nchi mbalimbali, lakini pia tukijiweka vizuri zaidi kukabiliana na hujuma au kukabiliana na vitendo vya kurudisha nyuma kasi ya maendeleo ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa nchi yetu na kwa Tanzania. Kwa hiyo tushukuru Mungu na tunashukuru sana watu wote waliohusika na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ambaye kwa mara ya hii sasa tumeweza kuikomboa ndege hii kurudi, na tutaona katika nchi nyingine na njia nyingine nini kifanyike ili kupunguza mambo haya. Kwa hiyo tunajipanga vizuri ili kuhakikisha tunaendeleza utalii kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza, na sasa tunapanua utalii na idadi ya watalii inaongezeka na watalii wengi watakuja, na hamwezi kufanikiwa katika utalii pia kama nyinyi hamna shirika la ndege. Njia ya Afrika ya Kusini hali ilikuwa ni nzuri sana na hali ni nzuri. Siku ndege ilipokwenda ilikwenda na abiria 86 na ilikuwa irudi na abiria 84, na katika hao 84 12 walikuwa wanaunganisha na ndege yetu kwenda Mumbai. Kwa hiyo hali inazidi kuwa nzuri, na ndio maana mahali popote penye mambo mazuri pia watakuja wale wenye nia ya kuturudisha nyuma. Kwa Watanzania tushikamane, tumuunge mkono rais, na sisi tunamwahidi rais tutachukua hatua zote zinazostahili, ziwe za kisheria, ziwe za kidiplomasia, ziwe za majadiliano, kuhakikisha kwamba tunamaliza kesi mbalimbali ambazo zinatukabili ili tuwe na uhakika wa safari zetu tunazokwenda nchi za nje.